Kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani iliendelea leo huku mashahidi watatu wa upande wa mashtaka wakifika kizimbani. Mashahidi yao ni pamoja na bawabu ambaye kitambulisho chake kilipatikana nyumbani kwa Kimani, msimamizi wa makazi ya Royal Park ambako mwanahabari Jacque Maribe na Joy Irungu waliishi. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Jumatano ilikuwa zamu ya mashahidi watatu wa upande wa mashtaka katika kesi dhidi ya mwanahabari Jacque Maribe na Jowie Irungu walioshtakiwa kwa mauaji ya mfanyabiashara Monica Kimani.
Hiyo nilivaa suti.
Alipoingia kizimbani, bawabu Dominic Bisera ambaye kitambulisho chake kilipatikana langoni nyumbani kwa Monica Kimani baada ya kuuawa kwake, aliambia mahakama kuwa alipoteza kitambulisho hicho Septemba mwaka 2018 alipokwenda eneo la Royal Park walimokuwa wakiishi Maribe na Irungu kutafuta ajira ya mjengo.
Hapo ulienda kwa mjengo Royal Park. Ilikuwa mara ya kwanza ama ni pahali ulikuwa unaenda?
Ni mara yangu ya kwanza kuenda huko.
Mara yako ya kwenda huko, mara yako ya kwanza kwenda huko.
Ndiyo, madam.
Bisera alikanusha kumjua Irungu, Maribe wala Monica, akisema kuwa haelewi jinsi kitambulisho chake kilipatikana katika eneo hilo. Hata hivyo, wakili wa Irungu Profesa Hassan Nandwa alitilia shaka usemi wa Bisera, kwani ni bawabu katika kampuni sawa na ile inayotoa ulinzi katika makazi ya Lamuria palipopatikana mwili wa Monica.
ID na hawakukupa, sio? Umesema hivyo. Uliwahi kuandikia barua yoyote kuomba ID? Hukuwahi kuandikia barua.
Shahidi wa pili ambaye hakutaka kuonekana kwenye runinga alithibitishia mahakama kuwa Maribe na Irungu waliishi katika eneo la Royal Park huko Lang'ata na kufutilia mbali kuwahi kusikia mlio wa risasi katika eneo hilo.
And the identification parade was in regard to who?
Kwa upande wake, Kennedy Araman aliyekuwa naibu OCS katika kituo cha polisi cha Kilimani aliiambia mahakama kuwa mashahidi watatu walimwona na kumtambua Irungu miongoni mwa watu wengine katika gwaride la utambulisho kituoni humo. Wakili Katwa Kigen alitilia doa ushahidi huo akisema kuwa gwaride hilo lilifanywa wakati ambapo tayari taarifa zilikuwa zimeenea kuwa Jowie ni mshukiwa katika mauaji ya Monica, hivyo basi ingekuwa vigumu kwa mashahidi kuchagua bila ya ubaguzi.
This person was known and you are doing everything to make sure it is him.
Mashahidi saba wamebaki kufika mbele ya mahakama wakiwemo maafisa wa upelelezi kabla kesi hiyo kuelekezwa upande wa washtakiwa kuita mashahidi wao na kueleza upande wao. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.